Hello, ehe, ni aje?
Hi, poa poa.
Tukuitaje?
Samuel Mwaura.
Samuel Mwaura.
Yes.
Nimekuja kukutembelea kiasi.
Nimefanya vizuri na nimefurahia.
Unaendeleaje?
Nimeendelea vizuri, tunasukumana na maisha.
Unaendelea poa. Alright. Cool. A good Kenyan sent me to you actually.
Yes, na nimefurahia.
Yeah, so condition yako iko aje? Hii condition yako ilianza aje?
Ilianza kama kufura, but wazazi wangu hawakuwa na uwezo wa kunisaidia.
Okay. Alright.
Sasa hii kitu ikakuwa kubwa.
Alright.
Yes.
Oh, ilianza tu kufura kama kawaida kama vile sisi tu sometimes mke kitu kanafura tu.
Yes, ilianza kukua kama kitu kama kidogo tu ikawa last minute ikakuwa kubwa zaidi.
How long did it take ndo ikakuwa kubwa hivyo?
It take almost 15 years.
15 years. Umeishi na hii condition for 15 years.
Yes. Yes.
Jeez. How do you survive like una survive aje ku cope up na daily life?
Sasa unajua yenye inanisaidia for now ni hii kuhustle kidogo kidogo.
Oh, unaenda hustle bado.
Yes, na hustle kidogo kidogo.
Hadi saa hii?
Sahii ni tuseme yenye inanilemea sana, ile pesa napata kidogo, najibuyia hizo vitu za macho, juu lazima utumie almost 80 per day ama per day, na inaweza kuwa uchafu ubadilishe jioni, unapata umetumia 160.
Alright. Hiyo kitu ya macho ni 8 bob per day. Jeez, on one day.
Yes.
And how do you afford to get all that money? Ni hustle tu unafanya.
Unajua sasa ukipata kama 300, 400, unajua almost 200 ni ya kununua hizi vitu.
Za macho.
Yes.
That must be a very tough life. What's the biggest challenge umeface ukigrow up na hii condition?
Tuseme hii condition imeniletea shida juu unapata mtu anakuona anakudharau, wengine wanakucheka, eh?
Oh, watu wanakudharau. Watu wanakudharau, watu wengine wakikuona wanaanza kukucheka.
Wanaweza kucheka, wengine wanaweza kutoroka. Yes.
Oh, even friends sasa. Do you have friends?
Yes, wanakutoroka.
Alright. Cool. Hey, that's so tough.
Yes.
Na unaweza advise aje kwanza watu wako na condition kama yako?
Ningewaambia wasigive up na hii maisha, juu si kupenda kwao.
Alright.
Tunafaa hawa watu tuko normal, tuwapee heshima juu sio kupenda kwao.
Oh, sikupenda kwa.
Shida inakujaga na huwezi mtupa mtoto juu amekuja na hii shida, itabidi tuwapende.
Alright.
Yes.
So unaweza taka like that Kenyan watching this video today na anataka kukusaidia, unaweza taka kusaidiaje?
Mimi ningetaka wanisaidie at least niweze kupona juu venye niliambiwa hii shida, nikataa kushughulikia venye inafaa, itakuja kunikula.
Alright. Oh, isiposhughulikiwa mapema itakuja kukunini.
Itakuja kunikula.
Alright.
Yes.
And how much does it take to do the surgeries?
Niliambiwa ni 1.5 million.
1.5 million. Jeez.
Na mimi sina uwezo.
Alright.
Hata tukiuza shamba yetu yote, hata tuuze nini, hatuwezi afford.
Alright.
Yes.
And all you want is just your health irudi, si ndio?
Yes, ila maana ni niweze health yangu irudi normal na niweze kusurvive na maisha.
Alright.
Juu sifeel poa nikiwa hivyo, juu hata kulala ni shida, inaniuma usiku.
Oh. Oh, ikifika usiku inaanza kukuuma.
Yes, inaniumaga.
So pia kulala inakuwa tu ni a whole struggle.
Inakuwa shida juu hii jicho ikiwa na joto huwa inawasha.
Alright. Oh, ukisikia joto inaanza kukuwasha.
Usiku inaanza kuuma. Yes, hata kulala ni shida. Lazima nikunywe painkiller ndio niweze kulala.
So per day you have a budget ya kuunda hiyo kitu ya macho, you have a budget ya painkillers, you have.
Yes, ni kama 200 or 250 per day.
Yes.
Yes.
That's so tough.
Yes.
I know Eric Omondi akikuja anaweza kusaidia. What can you tell Eric Omondi on camera?
Venye ningetaka kumwambia akuje anisaidie juu nimetafuta watu wengine, watu wengine wananitumia, wananiwacha, wengine ukipigia watu wa siasa, unawapigia simu hawachukui.
Can we just focus on the Eric Omondi part? Unaweza ambiaje Eric Omondi at least? Mwambie at least.
Ningeambia Eric Omondi anisaidie niweze kupata hiyo last operation juu nimejaribu, nimekosa namna, nimejaribu juu chini, hata ningeambia hata anyone mwenye ako na uwezo wa kunisaidia, tushikane sisi wote, wa 10, wa bao, watu wa shilingi, ndio tuweze kusurvive hapo mbele.
Alright. Okay. Alright. Yeah. Alright. Okay.
Yes.
Unaweza somea tu Wakenya namba yako, at least namba yako ya simu.
Yes. Namba yangu ni 0311 yes 44 39 68.
0111 44 39 0111 44 39 68.
44 39 68. Yes.
Jina yako inaleta ngapi in case inaleta nani?
Samuel Mwaura.
Samuel Mwaura.
Yes.
Kenyans, if you're watching this, kindly help Samuel Mwaura. Alafu unaweza ambia nini Oga Obinna?
Ningetaka kumwambia
At least akupea interview na bigger platforms, ndio?
yes. Ningetaka kumwambia anisaidie, tushikane sisi wote, akina Eric Omondi, akina Mike Sonko, tushikane sisi wote, at least niweze kupona, nirudi maisha yangu ya mapema.
Right.
Yes.
Okay. Thank you. At least it's nice having you here, and I'm just hoping everything will get back to normal. Sawa?
Yes.
Do you believe huu unaomba?
Nilikuwa naomba sana juu sifeel poa nikiwa hivyo, juu kuwa naumwa sana sana sana, hata kulala ni shida.
Huu unaomba. Alright. Okay. Okay.
Yes.
It's all right. One last message to the Kenyans watching you.
Ningetaka kuwaambia, nawaomba sana muweze kunisaidia niweze kupona, niwache hii mateso ya kununua hizi vitu za macho juu sina uwezo na siwezi afford pesa kila siku kila siku.
Alright. Alright. Yeah.
Juu kibarua unaweza kosa, una shida utabadilisha nini?
Okay. Sometimes pia unakosa kibarua.
Unaweza kosa, una shida ya kufanya, na hii jicho lazima uifunike, huwezi toka kwa barabara hivyo.
Alright. Okay.
Yes.
Sawa sawa.
Yes.